Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu, iliyoandikwa na mtunzi Ahmed Jiriwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 6 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo yule kijana mgonjwa alikuwa kule mlimani na binti Sikudhani, na walikuwa wanazungumza kuhusu safari ya baba yake na Sikudhani. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kijana huyu hakuwa anakumbuka kabisa kama baba yake na Sikudhani alimuaga kwamba alikuwa anasafiri. Na binti alijua kwamba kosa sio la kijana huyu, kwa sababu ni kweli kabisa kutoka ameokotwa shimoni kule msituni hadi sasa hivi alikuwa hakumbuki chochote kile ambacho kimeshawahi kupita nyuma, na hata kumbukumbu zake zilikuwa ni ndogo sana. Karibu sana katika sehemu hii ya 7. Sikudhani hakutaka kabisa kubishana na kijana huyo, kwa hivyo alikubali kwamba huenda kweli baba yake hakuwa amemuaga mgonjwa wake. Kwa hivyo ilibidi sasa kumweleza kwamba ni kweli baba yake alikuwa amesafiri. Amekwenda kijiji cha mbali huko, amekwenda kukutafutia dawa kwa ajili ya mauguzi ya mwisho atakayokufanya upone kabisa, alizungumza pale Sikudhani. Kwa nini mzee anahangaika hivyo wakati mimi tayari nimeshapona jamani? Kilichokuwa kinanisumbua mimi ni huu ubavu wangu na mguu peke yake, hali iliyopelekea nashindwa kutembea. Lakini kwa sasa hivi mimi naona niko sawa kabisa, na kila siku inayokwenda kwa Mungu na kuwa sawa zaidi, alizungumza vile huyu kijana akiwa anaonekana kumhurumia kweli kweli mzee Chambo kwa kuweza kufanya kazi ngumu za kutafuta tiba kwa ajili yake yeye. Alikuwa anajiona alikuwa amepona kabisa. Hakuona kabisa kama ule ulikuwa ni wakati wa mzee Chambo kuendelea kuteseka. Baba hajawahi kabisa kukubali kushindwa kwenye kazi yake. Wewe unaona umepona, lakini kwake naamini kwamba bado haujapona. Kuna hali ya kiafya ambayo anataka kukuona nayo, na ndio maana bado anahangaika juu yako, alizungumza vile Sikudhani. Yule kijana akashusha pumzi nyingi na alikuwa anatazama chini tu. Ni umbali kiasi gani ambako anasafiri hadi kufika huko kwenye kijiji cha mbali? Aliuliza vile huyu kijana. Sikudhani alisema kwamba atamaliza juma moja hadi kwenda na kurejea, kwa sababu kulikuwa ni mbali sana. Kwa hivyo kama atapumzika njiani, basi juma lijalo siku kama aliondokea nyumbani mzee Chambo ndio angeweza kurejea. Roho ilimuuma sana kijana yule na kumwona kwamba mzee huyo alikuwa ni mzee mwenye moyo wa kipekee kweli kweli. Hakumbuki kabisa ni kiasi gani cha pesa aliweza kumlipa mzee huyo hadi kufika hatua ya kuhangaika kwa kiasi hicho. Hawakuwa na undugu kabisa. Je, unadhani alikuwa na malipo gani ya kumlipa fundi Chambo? Hakuna kabisa. Hakuna. Ni moyo tu wa mzee huyo kwake. Chozi likaanza kumdondoka kijana huyu. Aliona kwamba kumbe alikuwa na thamani na sio kama vile ambavyo alikuwa anajichukulia mwenyewe. Alifumbua jicho lake moja kuweza kupambana na uchungu aliokuwa nao kwenye moyo wake. Alimshika mkono Sikudhani na kumwomba arudi nyumbani kwa sababu jua tayari lilikuwa limeshakuchwa. Wakaanza kuondoka pale milimani na kurudi alipo makazi yao taratibu, na huko alikuwa anazungumza hili na lile kwa ajili ya kufarijiana. Alihisi mwangaza, lakini pia alihisi joto kali liko linamsumbua kweli kweli. Mwili wake ulikuwa ni mzito sana kuweza kunyanyuka. Kila ambapo alikuwa anajaribu kunyanyuka alikuwa anashindwa. Hakuwa anaona mbele wala hakujua pale alipo palikuwa ni wapi. Na sio mwili wake peke yake kwa mzito, bali hata akili yake ilikataa kabisa kumfunulia ukweli wa kipi ambacho alikuwa anahisi kwa muda ule. Aliendelea tu kujinyanyua kwa mwenyewe vile ambavyo alikuwa anahisi, lakini kiuhalisia hakuwa akifanya hivyo. Alikuwa anageuka tu huko na huko, mandhari ya mtu aliye katika njozi za kutisha. Hakuchoka kubilingita hadi pale alipoweza kupata ufahamu na kujua ni nini ambacho kilikuwa kimepelekea yeye kupata shida namna ile. Hakuwa ameyafumbua macho. Hiki ndicho kilichokuwa kinampatia ugumu wa kupata hakika ya kwamba yu wapi mahali pale. Alijaribu sana kuyafumbua macho yake, nayo sasa alianza kumuia vigumu, lakini kivivo vile vile alifanikiwa kuyafumbua macho yake. Ilikuwa ni ndani ya chumba kizuri kipana kilichokuwa na mwanga wa asili wa mchana. Ulikuwa ni mwanga wa asili kabisa wa mchana, kwa sababu miali hafifu ya jua kwa uchache ilifanikiwa kupenyeza kucha zake na kuleta nuru ndani ya chumba hicho ambacho kilikuwa kimejaa urembo. Alikuwa anataka kujiuliza mahali hapo alikuwa ni wapi, lakini hata kama alichoka, nadhani hakuweza kabisa kuchoka hadi akili. Akili yake ilikuwa sawa kabisa na ndiyo iliyoweza kumpambanulia mahali alipo. Alikuwa yuko ndani ya chumba chake yeye mwenyewe. Alishangaa kweli kweli.
Alikuwa anajishangaa maradufu kwa sababu hakujua kabisa ule ulikuwa ni muda gani. Lakini pia hakujua ni nini ambacho kilikuwa kimepelekea akalala na mkoba wake begani vile vile, na pia viatu vyake vilikuwa pamoja naye ubavuni. Sawa, havikuwa mguuni viatu vile, lakini ile kupanda na viatu kitandani haukuwa utaratibu wake wa maisha kabisa. Ni kitu gani kimemtokea? Hapo ndipo palikuwa na utata mkubwa kweli kweli. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemtokea. Hata hivyo akili yake ilikuwa ni nzito sana kuweza kumpatia majibu ya kile ambacho alikuwa anajiuliza. Alikuwa anajiuliza kwamba amekuwaje? Ilikuwa ni ajabu kweli kweli hii nayo. Kwa namna ya kujipatia uhakika wa kujua nini ambacho kimemtokea, basi akaamua kuiteremsha miguu yake chini ya kitanda kuweza kujiweka sawa sawa na walau ajiulize kwa uhakika sasa. Lakini mara tu baada alipoweka mguu wake mmoja chini, alianza kuhisi kizunguzungu kikali na huku tumbo lilikuwa lina makata ghafla, na mbele ya macho yake aliona ukungu mkali kweli kweli ulikuwa umetanda kiasi cha kushindwa kabisa kuona kwa uzuri. Ni kitu gani hiki sasa? Alikuwa anajiuliza pale maswali, lakini alikosa kabisa jibu la kujipatia. Aliomba na kisha kukaza miguu kusudi asiweze kudondoka, lakini alishangaa kweli kweli kana kwamba miguu yake haikuwa na nguvu kabisa. Alikuwa anapepesuka vibaya mno. Bahati nzuri ikawa kwake, alijisaidia kwa kuweza kupapasa na kulishika kabati lake la urembo ili walau asitupwe chini kwa kile kizunguzungu. Mungu wangu, mbona hii hali ni mpya kabisa katika maisha yangu? Alikuwa anajiuliza vile zaidi, lakini ni nani basi ambaye angeweza kuyajibu maswali yake? Hakukuwa na mtu wa kujibu. Chumba ni chake, alikuwa anakijua vizuri ndio. Kwa hivyo sasa aliona ni bora kama atatamba na huo ukuta ulioegemewa na kabati lake la urembo kusudi aweze kufika mahali ambapo alikuwa anahitaji kufika. Alikuwa anajua kabisa kwamba kama ataufuata huo ukuta, basi na moja kwa moja angekutana na mlango wa maliwatoni. Kwa hivyo angeingia ndani ya maliwato na kwenda kujimwagia maji ya baridi kichwani. Huenda kwa kufanya hivyo basi angeweza kujisaidia na kurejewa na fahamu zake vizuri. Alifuata huo ukuta taratibu na mwili wake ulikuwa unavuja jasho si haba. Alikuwa anatembea kwa kujihami kwa sababu alikuwa ameshajua kabisa kwamba kosa dogo tu lingeweza kumfanya akajikuta akiwa anakumbatiana na sakafu. Aliufikia mlango wa maliwato yake akajipongeza kwa kuweza kupiga juhudi hadi kufika mahali hapo kwa haraka zaidi. Alifungua mlango wa maliwato ambao ulikuwa umerudishwa tu, akazama ndani ya mlango ule. Bado alikuwa anaendelea kutembea kwa kutegemea ukuta vile vile. Alipoingia kwenye maliwato hali ikaanza kuwa mbaya zaidi. Sasa alikuwa anaanza kuhisi kichefuchefu kikali. Kuna vitu alikuwa anahisi kabisa vilikuwa vinapanda kutokea tumboni vinakuja mpaka kwenye koo na kisha vinarudi kwa kasi tena kule kule tumboni. Tendo hilo lilikuwa likifanyika mara nyingi kiasi kwamba alikuwa anahisi mdomo wake ulikuwa na mchongo kupitiliza. Hakufika mbali masikini. Ilikuwa ni katikati ya maliwato ile ile, hali ile ya kichefuchefu ikamzidia. Kilichofuata pale ilikuwa ni kuinamisha kichwa chake chini na kisha kutapika mfululizo. Alitapika vibaya mno. Alitapika maji yaliyokuwa yanatoa harufu kali, na maji yale yalipokwisha katika mwili wake akawa anatapika vitu ambavyo sasa vilikuwa na rangi ya njano. Masikini alitapika mpaka nyongo. Hakuweza tena kusimama. Nguo zake alikuwa anaziona kama zilikuwa zinampwaya kwa namna ambavyo alikuwa amechoka. Mwili ulimshinda kabisa nguvu zamani. Akajikuta tu akiwa amebweteka chini. Alikuwa anahisi kama roho ilikuwa inamtoka muda ule. Alikuwa na hema hovyo tu na mwili wake ulikuwa umemlegea mno. Hakuona kabisa kitu ambacho angeweza kukifanya zaidi ya kuzivua nguo zake na kujisogeza kwa tabu mahali ambapo ilikuwepo koki ya bomba la maji kusudi aweze kulifungua maji yamwagike kwenye mwili wake. Alifanikiwa kuzivua nguo zake na kisha akajiburuza taratibu, na huku alikuwa anajihisi kama ni mfu mtarajiwa kwa hali ile ambayo alikuwa anahisi. Alipanda na ukuta na kisha alisimama wima, akaifikia koki na kufungulia maji. Sasa kidogo alikuwa anahisi ahueni kila maji alipokuwa anamrowesha kwenye mwili wake. Alipokuwa anajitazama kwenye mwili kuanzia kifuani kushuka chini, roho yake ilikuwa inadunda mara tu macho yalipotua juu ya kinena cha sehemu ndogo ya paja lake la mguu wa kushoto. Kuna vitu vilikuwa vimegandamana, havikuwa ni vya kawaida kabisa. Hapa sasa akili ikamzunguka na kujiuliza maswali yaliyopo na yasiyokuwa hapo kabisa. Ni kitu gani hiki ambacho alikuwa anashuhudia kwenye mguu wake kimegandiana? Alikuwa anajiuliza tu. Alipeleka kidole chake cha shahada kugusa wala waje hakikisha hicho kilikuwa ni kitu gani. Ni kama vile alikuwa amebakiza povu la sabuni katika mwili mara baada ya kumaliza kuoga hivi. Vile alivyokuwa ameviona vilikuwa vikiteleza. Aliuhisi mwili ukijiwa na ugonjwa ambao huu hajawahi kabisa kuumwa kabla, lakini akajipatia ujasiri ambao ulimsukuma akae chini Na huku yale maji ya bomba la mvua yalikuwa yanaendelea tu kumwagika kiholela. Alitembea mithili ya ng'ombe ama mbuzi akiziwahi nguo zake. Alitoa nguo zake za ndani na kisha kuzinasa. Mungu wangu, aling'aka vile na alikuwa na hofu kubwa kweli kweli juu ya kile ambacho kilikuwa kimenuswa na pua yake. Alipatwa na mshtuko usiokuwa unaelezeka. Macho yake yalimtoka kama aliona kiumbe wa ajabu mbele ya macho yake. Alikuwa anaamini kabisa pua zake hazikumdanganya kabisa. Mbali na pua zake kutomdanganya, lakini pia hakuwa ni mtoto mdogo asiyejua harufu ya mafuta ya mgando na rosheni. Hakika kile ambacho kilikuwa kimenuswa na pua zake ndicho kabisa. Aligundua kabisa kwamba alikuwa amebakwa masikini. Hicho ndicho alichokuwa amejiaminisha nacho moja kwa moja, na aliyembaka alifanya makusudi kabisa kumwacha hivyo. Zile zilizokuwa zimegarabana kwenye mapaja yake zilikuwa ni mbegu za kiume ambazo hizi zilianza kuteleza mara baada ya kuzilowesha maji, na hata zile ambazo zilikuwa zimeganda kwenye kinana chake pia zilikuwa ni mbegu za kiume. Sasa nadhani angeshindwa kuchanganyikiwa kwa jambo kama hili la kushtua. Hali hata nguo yake ya ndani ilikuwa imemthibitisha kwamba alikuwa amebakwa. Ilibidi sasa ajikumbushe nini hasa sababu ya kupelekea yeye kubakwa. Wakati aliamka akajikuta yu juu ya kitanda chake mwenyewe, akaanza kujifikirisha. Hata kuchelewa kukumbuka Radhia. Kumbukumbu ilimpitisha kila kona na kila hatua hadi ikaenda kumwasha kwenye ukumbi mkubwa na wa gharama ambao huo ulikuwa unapatikana kwenye hoteli moja maarufu hapa jijini. Kumbukumbu pia zilimkumbusha vizuri kabisa Radhia kwamba alikuwa ndani ya ukumbi huo kwa mwaliko maalum ambao alikuwa amealikwa na shemeji yake Mr. Isaac. Hapa alipandwa na wazimu Radhia. Moja kwa moja alihisi kabisa kwamba shemeji yake alikuwa amemsaliti, na ni pale alipokuwa akimlazimisha kunywa pombe. Radhia alipiga kelele moja kali kweli kweli ya hofu mara baada ya kuamini kwamba alikuwa ameingiliwa kimwili na mtu asiyekuwa anamtegemea kabisa kama ingeweza kufanya upuuzi kama huo uliokuwa unatia kinyaa. Haikujulikana kabisa hata alikuwa anataka kufanya kitu gani wala alikuwa anahitaji kwenda wapi Radhia. Lakini kilichokuwa kinaonekana ni kule kunyanyuka kwa kasi kutoka pale sakafuni ambapo alikuwa amekaa, na huko alikuwa na ile nguo yake ya ndani vile vile. Alikuwa ameshasahau kabisa kama pale chini palikuwa pamesakafiwa na tarazo. Alikuwa amesahau kabisa kama maji ya bomba yalikuwa yanaendelea kumwagika pale chini, na pia alikuwa amejisahau kabisa kwamba hata yeye mwenyewe hakuwa na nguvu ya kuweza kujizuia. Jumlisha na hali zote hizo, halafu changanya na kasi ambayo alikuwa amenyanyuka nayo, basi utapata majibu. Lilisikika tu yowe baya sana, na huku alikuwa anapaishwa hewani mara baada ya miguu yake kuteleza na kugeuzwa chali. Sasa kichwa chake kilikuwa kinaenda kupiga chini ya sakafu ile ngumu ya tarazo. Dr. Mika alikuwa amechanganyikiwa kupita maelezo. Macho yake yalikuwa akiushuhudia mwili wa msichana ambaye alikuwa katika hali dhahiri kabisa. Hakuwa amevishwa nguo bali alikuwa amefunikwa tu na shuka. Binti huyo hakuwa anafahamu hata kidogo. Jasho lilikuwa linamtoka sio haba, na huku mwili wake ulikuwa unamtetemeka kwa hofu kubwa aliyokuwa nayo. Alikiri kabisa kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya hajawahi kabisa kukifanya kwa maisha yake yote hata siku moja. Alijawa na uoga kiasi kwamba akaamini kabisa kwamba ile kazi itakwenda kumshinda. Sijui kile kilichompata mpwa wangu, hata hivyo siwezi kabisa kwenda kumtazama tena. Nina hofu sana na maisha yangu. Alikumbuka vizuri kabisa Dr. Mika kauli hii ya rafiki yake Dr. Tobias. Na kila ambapo alikuwa anakumbuka maneno ya rafiki yake huyo, roho ilikuwa inamuuma kweli kweli. Hakuona kama kunaweza kukawa na chaguo jingine zaidi ya hilo la kuamua kumsaidia tu. Alikuwa anazijua hospitali nyingi. Uhakika alikuwa nao, akajiaminisha kwamba ugumu anaweza kuupata mara tu baada akiwa anaingia getini. Lakini mara baada ya pale hakuhisi kabisa kama kungekuwa na sehemu nyingine ya kuweza kumpatia mashaka. Kitu kilichokuwa kinampatia nguvu ni namna ambavyo aliweza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kumtoa Rosanna hospitali na kisha kwenda kumpatia tiba ya uhakika popote pale ambapo yeye alikuwa anahisi kwamba pangefaa zaidi. Alikuwa ameshaandaa dawa yenye kusababisha usingizi kwa muda mfupi, dawa ambayo inanukia mithili ya manukato. Kwa hivyo alijiaminisha kushinda kwa kiasi kikubwa. Safari yake ilikamilika vizuri kabisa kwa sababu hata alipofika getini hakusumbuliwa kabisa, na pia hakuweza kuitumia ile dawa. Kila kitu kilienda kinyume na matarajio yake. Pale getini alimkuta mlinzi mmoja tu ambaye huyu alikuwa yuko na miwani na tayari alikuwa ameshaanza kusumbuliwa na usingizi. Vipi bwana, ni usiku sana, una mgonjwa hapa? Ilikuwa yapata saa 6 za usiku. Dr. Mika alipoamua kwenda kwenye hospitali ya jiji kwa lengo la kwenda kumtorosha Rosanna. Alifanya haya yote kwa sababu ya ukaribu tu ambao walikuwa nao na rafiki yake Dr. Tobias. Hakuliona kama ni jambo la kulifanyia mzaha. Kama rafiki yake aliweza kutoka Uingereza kwa ajili ya mpwa wake Rosanna, Yeye sasa ni vipi ashindwa kumsaidia ili hali alikuwa ameshahidi kufanya hivyo mbele ya Dr. Tobias mwenyewe? Ndio bwana kamanda, niko na mgonjwa yuko na hali mbaya kweli kweli, tafadhali nifungulie nimwaishe asije kunifia kwenye gari. Alijibu vile swali hilo Dr. Mika. Mlinzi yule aliteuka pombe na kisha alipepesuka kidogo kabla ya kujizuia na geti. Akalifungua geti na huku Dr. Mika alikuwa anazungumza mwenyewe kwa sauti ya chini. Kwa nini watu kama hawa wapewe kazi ngumu kama hii ya kusukuma mageti jamani? Umri umekwenda na pia amechoka mno kwa pombe za uchochoroni. Dr. Mika alikuwa anawaza vile na huku alikuwa anamhurumia sana huyo mzee. Hata hivyo hiyo haikuwa ni miongoni mwa kazi yake. Kwa aliingiza gari kwenye lango akaenda kuliegesha kwenye maegesho ya magari kwenye wodi ambayo Rosanna alikuwa amelazwa. Hakuwa na papara kabisa kwenye kuteremka. Kwanza alijipatia utulivu, aliyazungusha macho yake na huku alikuwa anatazama kama angeweza kumwona mtu atakayefanya kazi yake iwe ngumu. Kimya kilikuwa kimetawala kwa ukubwa kabisa. Ni mbali na pale tu ndipo alimuona mlinzi mmoja ambaye huyu alikuwa analandalanda kwenye baraza refu ambaye huyu alikuwa anaenda huku na kurudi kule, lakini macho yake yalikuwa kwenye gari ya Dr. Mika. Dr. Mika hakuwa zumbukuku naye, alijiandaa vya kutosha kabisa. Alikuwa ni daktari bingwa kabisa wa magonjwa ya upasuaji. Aliyajua mazingira yalivyo, kwa hivyo hakupata shaka kabisa. Aligeuka upande wa viti vya nyuma kwenye gari na kisha kulivuta koti la kidaktari. Alivaa na huko macho yake yalikuwa kwa yule mlinzi tu. Alipoona kwamba alikuwa amevaa ipasavyo, alifungua mlango wa gari na kisha kuteremka. Lazima niingie ndani nikafanikisha nilichokipanga. Haya yalikuwa ni mawazo yake alipokuwa amesimama nje ya gari hile, na huku alikuwa anawasha simu yake ndogo akiwa anajifanya kama alikuwa anatazama saa hivi. Hilo halikuwa ni lengo lake, eti kutazama saa. Lengo lake lilikuwa ni kutaka kumzubaisha tu huyu mlinzi. Kwanza amuone kwamba alikuwa ni daktari, lakini pili amuone kwamba hakuwa na wasiwasi kabisa na mazingira yale. Hakuingia kwa bahati mbaya pale hospitali. Mara baada hapo sasa akajiweka sawa mkononi akiwa ameshikilia chupa ya dawa ya usingizi na huku alikuwa na barakoa. Alifungua mlango wa wodi ile, lakini kabla hajapiga hatua yoyote kuingia ndani, akasikia kishindo mfano wa mtu ambaye huyu alikuwa anapiga hatua nyuma yake. Alisita kidogo na kisha kutazama nyuma yake kwa umakini mkubwa, lakini hakuona kitu zaidi ya utulivu tu kwa mkubwa. Sihitaji kujitisha kipumbavu namna hii. Uoga unaweza kuzurutisha kazi yangu, alikuwa anajiwazia vile Dr. Mika, na huku sasa alikuwa amerudisha ule mlango vyema. Sasa alikuwa anatazamana na mwili wa Rosanna ambao huu haukuwa na fahamu hata kidogo maskini. Mwili huo ulikuwa mithili ya gogo tu kwa namna ambavyo aliweza kulala kwa utulivu mkubwa pale kitandani. Aliweza kuwa na mipira mbalimbali iliyokuwa ikifanya kazi tofauti tofauti kama kupitisha maji katika mwili wa Rosanna, kupitisha chakula pamoja na dawa zilizokuwa na kumpa nguvu. Dr. Mika hakuwa na wasiwasi kabisa kugundulika kwa wepesi, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwa majira yale kusingekuwa na mtu wa kuingia wodini mle, kwa sababu hii ilikuwa ni wodi ambayo ilikuwa imejitenga kabisa, lakini pia ilikuwa inahusisha ugonjwa maalum. Alifanikiwa kumkuta muuguzi mmoja ambaye huyu alikuwa kwenye kijiofisi kidogo kilichopo mle wodini. Muuguzi huyu alishapotea kwenye usingizi, kwa hivyo alivaa barakoa yake kwa haraka na kisha akasogea hadi ilipo ofisi ile, akausukuma mlango kwa uchache na kisha akaipulizia ile dawa mle ndani na kurudisha mlango. Muuguzi huyu kwisha kabisa habari yake, angelala usingizi mzito hadi mawio ya jua asubuhi. Dr. Mika alitazama saa yake mkononi, tayari ilikuwa inakimbilia saa 6:30. Hakutaka kabisa kutumia muda mwingi kwa sababu alihofia kukutwa na watu wabaya ambao hawa aliamini kabisa ndio wanamfuatilia Rosanna pasipo kujua sababu ya kufanya hivyo ni nini hasa. Kwa alivaa gloves na mpira mikononi mwake, aliunyanyua mwili wa Rosanna na kisha kufanikiwa kuichomoa ile mipira yote na kuupakata ule mwili mikononi mwake. Rosanna alikuwa mwepesi sana kiasi kwamba hadi alishangaa Dr. Mika, binadamu anakuwaje mwepesi kama hivi mithili ya ubwa wa mtama? Washenzi sana hawa, wauaji kabisa hawa. Unawezaje kufanya unyama kama huu kwa binadamu mwenzako kweli? Alikuwa anatoka na matusi makali kweli kweli ya ngoni Dr. Mika kwa uchungu, na wakati ule alikuwa anatoka nje ya ile wodi na ule mwili wa Rosanna. Kwanza alichungulia nje kabla hata hajajitokeza yeye na kiwiliwili chake. Nje kulikuwa shwari kabisa, na hata ule mlinzi ambaye alikuwa akilandalanda kwenye ile baraza hakuwepo muda huu. Haraka sasa Dr. Mika alifika nyuma ya gari yake na kisha alifungua mlango wa nyuma. Mara baada ya kufungua loki akauingiza mwili wa Rosanna usiotambua chochote kile wala lolote, na kisha rutazama kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Washenzi sana hawa. Alitoka na vile zaidi Dr. Mika alafu akatazama nyuma kwa kasi mara baada ya kusikia chafya ikipigwa.
Ilikuwa ni karibu kabisa na mgongo wake. Mungu wangu, mbona sasa naweza nikafa kwa namna hii? Alizungumza pale Dr. Mika mara baada ya kumshuhudia paka mkubwa akiwa anajisugutua usoni na huku alikuwa anakoroma na kupiga chafya mfululizo, ni kama alikuwa amekwamwa hivi na mwiba wa samaki kooni. Hakutaka tena kupoteza muda Dr. Mikaeli. Alifunga ule mlango na kisha akajirudisha kwenye usukani wa gari yake, wala wakianza kuwa na matumaini ya ushindi. Bado hali ya usalama kwa upande wake ilikuwa inamridhisha kabisa. Hakuwa na chochote kilichokuwa na kuleta mushkeli. Aliwasha gari yake na kisha kuiondoa taratibu hapo ndani ya geti. Vipi, mgonjwa amepokelewa vizuri? Alilaki vile huyu mlinzi babu, na huku alikuwa anaharakisha kufungua geti. Ndiyo bwana mzee, nashukuru sana na huduma imeenda vizuri kabisa, alijibu vile Dr. Mika akiwa anatoa gari yake langoni kwa taratibu na kisha aliongeza mwendo kidogo mara baada ya kutoka kabisa nje ya geti. Hakuwa amefika mbali tangu kuliacha geti. Nyuma yake akaliona gari dogo ambalo hili lilikuwa linatoka pale getini pia. Na mara baada ya kutoka pale nje ya geti, ile gari aliona jinsi gani ambavyo lilikuwa linamfuata kwa kasi. Na kitu gani tena hiki ambacho nakishuhudia? Moyo wake Dr. Mika ulikuwa unamwenda kasi kweli kweli. Jasho likaanza kumtilika kwa fujo kana kwamba yuko kwenye riadha ya mbio fupi. Hofu ya kukamatwa na kupewa kesi ya kumtorosha mgonjwa asiyokuwa wake ikaanza kumjia. Ni lazima atakuwa anataka kujua tu taaluma yangu kabla hata hawajajiuliza lengo la kumtorosha mgonjwa huyo. Wakishajua taaluma yangu kwani mtabibu, basi moja kwa moja watani nihusisha na biashara ya viungo vya binadamu. Na kuna kingine ambacho watanihusisha nacho, na kila atakayeambiwa hivyo atakubali tu. Daktari bingwa wa upasuaji anawezaje kumtorosha mgonjwa asiye wa kwake hospitali alafu asihusishwe na wizi huo mbaya kabisa duniani wa viungo vya binadamu? Roho ilikuwa inamripuka kweli kweli, na ukweli alikuwa anawaza haya yote, na ndani ya kifua chake ni kama moyo ulikuwa unapigana hivi wakati anaingiza gari yake barabarani mara baada ya kuviacha viungo vya hospitali ile ya jiji. Hapo ndio hofu ilizidi zaidi, na hii gari ambayo ilikuwa inafuatilia kwa nyuma nayo ilikuwa inaingia barabara ile ile, na tena ilikuwa nyuma yake vile vile, tena kwa umbali wa mita kama 50 tu. Alijaribu kuongeza kasi Dr. Mika, na alikuwa anaipima ile gari ya nyuma kujua nini dereva ile gari atafanya. Akaona kwamba nayo gari ilikuwa inaongeza kasi kule nyuma. Moyo wa kujuta ukamvaa sasa Dr. Mika. Akajua kabisa kwa vyote vile ataingia mikononi mwa wale ambao walikuwa wanamfukuza, kwa sababu yeye kwa mtaalamu wa kuendesha gari kwa mwendo wa mashindano. Alijutia kweli kweli nafsi yake kwa kufanya vitu ambavyo alikuwa amefanya bila kufikiria. Alijiona kwamba alikuwa ni mpumbavu na atakayekamatwa kijinga kweli kweli, tena na watu wabaya ambao hawa waliweza kumsababisha ajali rafiki yake kipenzi Dr. Tobias wakitaka kumuua. Alikuwa anawaza Dr. Mika kwamba ni kwa nini awe ni mtu wa kutofikiria kabla ya kutenda, na ni kwa nini aamue kufanya mchezo kama ule wa hatari tena wa kucheza na roho yake mwenyewe. Ni kwa nini? Ona sasa hivi hana chaguo jingine kama ni kujihakikisha kwamba jamaa yake walikuwa ni watu wabaya. Alikuwa amehakikisha kabisa kwamba walikuwa ni watu wabaya. Sasa afanye kitu gani kusudi aweze kuepuka watu wale na ajikute yuko mbali nao kwa kiasi kikubwa? Hakuwa na uwezo huo Dr. Mika. Ni yale maji ya bomba yaliyokuwa yanampiga tumboni mwake kwa kasi ndio aliyoweza kumrejesha tena kwenye fahamu zake. Hata hivyo muda ulikuwa umekwenda kweli kweli. Ilikuwa ni masaa mawili tangu alipodondoka mara baada ya kuteleza vibaya sana na kujipigiza kichwa chake kwa upande wa nyuma juu ya ile sakafu ngumu ya tarazo. Alikuwa kama alivyozaliwa, yaani mtupu kabisa. Wala usasa aliweza kuamka na akili zake timamu, sio kama mwanzo vile ambavyo alikuwa. Alikuwa anaona ukungu tu na kichwa kilikuwa kinamzunguka pale mwanzo. Ingawa aliamka kutokea katika usingizi wa lazima akiwa sawa, lakini bado kichwa chake kilikuwa kinamuuma kwa kiasi kikubwa mno. Tumbo nalo likaanza kumkumbusha kwamba halikuwa na kitu chochote kwa muda mrefu. Alikuwa anajiona mwepesi kweli kweli. Radhia alitazama nguo zake akiwa bado yuko pale chini ameketi mtupu kabisa. Alitazama chupi yake ambayo hii haikuwa mbali na yeye. Alivuta kumbukumbu ya kile ambacho kilikuwa kimepelekea kuwapo mahali pale akiwa amekaa maliwatoni. Hana nguo hata ya kumstiri kwenye mwili wake. Kumbukumbu hazikuwa na yana. Zilimjia na kumkumbusha kila ambapo ilikuwa inampasa kukumbuka. Uchungu uliomvaa kweli kweli Radhia. Ilikuwa ni baada ya kung'amua kwamba alikuwa ameingiliwa kimwili bila ridhaa yake mwenyewe, yani alikuwa amebakwa. Kilichopelekea yeye kubakwa nacho pia alikuwa amekikumbuka vizuri kabisa. Ulikuwa ni mwaliko wa sherehe ya kujipongeza shemeji yake mara baada ya kupona kabisa kutokana na ajali iliyokosa kuyatoa maisha yake sadaka. Hakuna mwingine aliyekuwa amemtilia mashaka kwamba ndiye aliyembaka zaidi ya Isaac. Isaac ndiye aliyembaka kwa Kwa sababu ndiye aliyekuwa akimshawishi kutumia kilevi ile jioni, na ili hali alikuwa anajua fika kabisa kwamba yeye sio mtumiaji wa kilevi. Roho ilimuuma kweli kweli Radhia mara baada ya kulijua hilo. Alianza kulia upya kabisa na alikuwa anajuta kabisa hata kupokea mwaliko ule. Isaac, unawezaje kunifanyia ukatili kama huu wewe mtu kweli? Mimi ni shemeji yako kabisa. Na tena ulikuwa unajua kabisa kwamba nilikuwa ni mpenzi na mchumba wa rafiki yako kipenzi Ramadhani ambaye tulikuwa tunatarajia kabisa kufunga na ndoa. Ni kwa nini sasa umeamua kuvaa pete isiyokuwa yako, tena kwa kutumia unyama na ukatili mkubwa? Alikuwa analia kweli kweli Radhia. Alinyanyuka pale chini na kisha alioga kwa fujo kweli kweli. Alitoka mle ndani na akiwa na machungu makubwa. Ule ulikuwa ni ukatili ambao alikuwa amefanyiwa. Akarudi chumbani kwake na kisha kuvaa gauni jepesi bila kuvaa nguo yoyote ndani. Alitoka sebuleni ambapo aliwakuta wadogo zake walikuwa wanajadili kuhusu yeye. Walipomwona anatoka akiwa wangu wangu, nywele timtimu na gauni jepesi lisiloweza kumficha utupu wake, walistaajabu kweli kweli. Hakuweza kabisa kuvumilia kumwona dada yake akiwa anatoka akiwa vile. Alimsogelea na kisha kumuuliza kulikoni, lakini bado hakujibiwa chochote zaidi. Alitazama tu, na utazamaji ule ulikuwa ni wa mtu asiyekuwa na mashaka kabisa juu ya kile ambacho alikuwa anafanya. Inawezekanaje hii mtu atoke chumbani kwake kwa mtindo kama huu ambao hajawahi kabisa kuvaa hata kidogo? Na anaulizwa ni kwa nini hajibu, na anaonyesha wazi kabisa hajali kitu. Mbona ni makubwa haya? Hii ilistaajabisha kweli kweli. Hakika walikuwa na haki ya kustaajabu wale wasichana wawili, yani Faudhia pamoja na huyu msichana wa kazi ambaye ni Sofia. Amechanganyikiwa huyo, na huu ni wenda wazimu kabisa. Hakujali kabisa Radhia. Akazirusha hatua zake akiwa anaelekea mlango wa kutokea upande wa mbele wa nyumba yake. Mkono wake wa kushoto ulikuwa umening'iniza funguo ya gari na mkono wake wa kulia ulikuwa umeshikilia pochi yake ndogo. Dada, vipi, unakwenda wapi? Aliuliza vile Faudhia. Na alikuwa anamtazama tu dada yake kwa mastaajabu makubwa kweli kweli. Naomba nisubiri hapa hapa, natoka kidogo na sitoka ya kurudi, alijibu vile Radhia, na alikuwa ameukaribia kabisa mlango na tayari alikuwa ameshakamata kitasa cha mlango ule. Hapana, hapana kabisa dada. Hili ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Yaani mimi nikuruhusu utoke kwa namna kama hii? Alizungumza vile Faudhia. Aliona kabisa hili ni jambo ambalo haliwezekani kabisa kumruhusu dada yake kutoka kwa namna ile. Alimkemea kwamba aweze kurudia badilishe nguo, lakini Radhia aligeuka akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Ni kipi hasa ambacho nadhani mimi naweza kukificha kwenye mwili wangu? Ni ipi sasa thamani yangu mimi Faudhia? Nimedhalilishwa. Nimedhalilishwa Faudhia, sina thamani tena. Ni kwa nini mimi jamani nidhalilishwe kama hivi? Alikuwa anazungumza vile Radhia, na huko kilio kilikuwa kinazuka pale nje, na alikuwa anapiga piga kifua chake kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Sijui kabisa thamani yangu kule ambako imetupiwa mdogo wangu Faudhia, sijui. Sasa hivi mimi ni sawa na kahaba mwenye kuweza kulala na wanaume zaidi ya 7 kwa siku moja. Mimi ni kahaba tu Faudhia, mimi ni kahaba si... No, don't say that sister. Usiseme hivyo dada yangu please. Thamani yako ni kubwa sana dada. You are a precious woman. Alizungumza pale Faudhia akiwa anaacha kauli ya dada yake ikiwa ananing'inia tu hewani. Thamani ipi sasa Faudhia unazungumzia wewe? Na kuuliza Faudhia, ni thamani ipi ambayo unazungumzia? Thamani ya kubakwa ama thamani gani? Alikuwa anazungumza vile Radhia kimawazo tu, lakini hakuwa amezungumza kumwambia chochote Faudhia kwa sauti. Na hakutaka kumwambia kama hivyo, lakini Faudhia hakuwa mtoto mdogo. Alijua kabisa kwamba huko ambako alikuwa ametoka jana hakukuwa na usalama kabisa. Hakutaka kumuuliza dada yake kwa papara. Alijipatia kwanza subira, kiamini kabisa angejua kila kitu kwa nafasi tu. Hakusema neno Radhia zaidi ya kuangua kilio tu. Alikuwa analia tena na tena. Alikuwa analia kwa uchungu mkubwa sana Radhia. Faudhia pamoja na Sofia walimsogelea wakamshika mkono na kisha kumrudisha walipokuwa wamekaa na kisha kumkalisha kwenye kiti na kuanza kumbembeleza. Sauti ya kilio cha kwikwi ilikuwa sasa inaendelea tu, na huku mwili wa Radhia ulikuwa unatetemeka muda wote. Alikuwa anaonekana kuwa na uchungu mkubwa kuliko Radhia. Mara baada ya muda mrefu wa kumbembeleza kupita na kufanya Radhia kuwa kimya kabisa, Faudhia sasa alimgeukia Sofia na kumwagiza akamletea chakula. Sofia alinyanyuka haraka haraka na huku alikuwa anakimbilia jikoni ambako mara baada ya muda mfupi akarudi akiwa na sahani iliyojaa ndizi ambazo zilikuwa zimepikwa vizuri kwa kuchanganywa na nyama. Ni chakula ambacho Radhia alikuwa anakipenda mno. Hakuwa amekula chakula kwa muda mrefu dada huyu.
Ingawa kuwa anahisi njaa, lakini hata yeye mwenyewe alikiri kabisa kwamba hakuwa amepata chakula kabisa. Hakuweza kula, lakini kwa msisitizo wa mdogo wake aliona kwamba kama hatakula basi huenda akajisababisha matatizo zaidi. Faudhia alikuwa anamwambia kama hatakula basi lazima amshirikishe mamake kwenye tatizo kama hilo, kwa sababu asingeweza kabisa kumwona dadake alikuwa anadhoofika kwa sababu ya kukosa chakula. Radhia hakutaka kabisa swala hili limfikie mama yao hata kidogo. Hiyo yote ni kutokana na kwamba mama yao hakuwa sawa kabisa kiafya. Alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya shinikizo la damu kwa muda mrefu. Sasa kumweleza swala kama hili baya, na kwa jinsi alivyokuwa akiwapenda watoto wake hao wawili wa kike, ilikuwa ni sawa na kumuua kabisa mama huyu. Alijilazimisha kula Radhia kusudi kumridhisha tu mdogo wake Faudhia asiweze kumweleza mama yake kuhusu jambo baya ambalo hili lilikuwa limemtokea, hata kama hakuwa amemweleza chochote kwa undani mdogo wake. Alikuwa anatia huruma sana Radhia kwa kweli. Hata hakuwa na namna ya kuweza kuyarudisha masaa nyuma. Hali hiyo ilishatokea. Kwa hivyo kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya kwa muda ule ilikuwa tu ni kuhakikisha wanamliwaza na kumfanya arejewe na hali yake ya kawaida. Wakati akiwa anaendelea tu kula taratibu Radhia, kichwani mwake bado kulikuwa hakuko sawa kabisa, na alikuwa anajaribu kujikumbusha matukio yaliyoweza kupita nyuma, wala waweze kukumbuka na kitu gani ambacho kilitokea, na ni kwa nini mtu ambaye alikuwa anamwamini kama shemeji yake eti ameweza kumfanyia jambo baya la kumuumiza moyo kwake kama hilo. Kichwa chake kilikuwa kitupu kabisa Radhia. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinajirudia kwenye kichwa chake ni yale ambayo aliweza kuyaona tangu hapo mwanzo. Ni furaha kwa marafiki wachache wa Isaac waliokubali mwaliko kama yeye. Asilimia kubwa marafiki zake wachache walikuwa ni matajiri, wafanya biashara wakubwa ndani ya jiji hili la Tongwa. Walikuwa wanaonekana wakiwa na sakata rumba, wakiwa wameshika na viuno na wapenzi wao, na sio wote, walikuwa ni wachache, na waliobaki wote walikuwa hawana wapenzi na wengine hawakuwa wakicheza muziki, bali walionekana wakiwa wamekaa tu kwenye viti vilivyokuwa vimezunguka meza ambazo hizi zilikuwa zimejaa pombe mbalimbali. Ni ubadhirifu huu wa fedha ambao walikuwa wanafurahia sana kujua na uwezo walionao, na huku walikuwa wanaletewa sahani zilizokuwa zimesheheni nyama kwa vipindi tofauti tofauti, na wadada warembo waliokuwa wanazunguka mle ndani kuhakikisha huduma inakwenda kwa kiwango ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Haya yote yalikuwa yanapita kwenye mawazo ya Radhia tu, na huku alikuwa analia taratibu bado. Ile kasi ya kulia ilipungua kwa kiasi kikubwa. Chakula kilikuwa kinatafuna kwa muda mrefu bila kumezwa. Hata mrudio wa kijiko kutoka kwenye sahani ya chakula kwenda kinywani ulikuwa unakwenda taratibu kabisa. Anakulaje sasa ile hali alikuwa amefanyiwa nyama kama ule? Asingeweza kabisa. Mwanamke anayejitambua asingeweza kabisa kula kwa namna kama ile. Hata ilipomjia ile taswira ya Isaac kichwani mwake ikimbembeleza kunywa pombe lao kidogo, na huku alikuwa anatoa hoja za kipumbavu kwamba ile ilikuwa ni siku maalum kwao, alikuwa anazidi kuumia zaidi maskini Radhia. Siku maalum? Mwili ulikuwa unamtetemeka kweli kweli. Kijiko kilichokuwa kinakaribia kabisa mdomoni mwake kilichokuwa kimebeba chakula kilishindwa kabisa hata kuhimiliwa uzito wake na mkono ule uliokuwa unatikisika. Kwa hivyo kilidondoka na kutoa sauti ambayo hii ilikuwa haieleweki kabisa pale mezani. Midomo ilikuwa inamcheza tu Radhia kwa hasira kweli kweli. Hii ilikuwa ni kitu gani sasa? Alikuwa anaumia kweli kweli msichana huyu. Macho alikuwa amemtoka na huku alikuwa anajivuta pale kwenye kiti sasa. Yeye na kiti chake walikuwa wanaikimbia ile meza taratibu. Ni yeye. Ni yeye kabisa mwanaharamu huyu. Kwa nini sasa amenifanyia hivi mimi? Mungu wangu. Ni kwa nini huyu mpuzi ameamua kunifanyia hivi mimi? Alikuwa anazungumza vile mwenyewe Radhia, na sasa alikuwa amekwisha simama na kutoka pale kwenye meza. Hakuelewa kabisa kwa kweli. Alikuwa anauchanganya kweli kweli wadogo zake. Ni nani kwani huyo dada aliyekufa? Haikufika mwisho sentensi hii, kwa sababu Radhia alikimbia na kisha kufungua mlango wa chumbani kwake na kisha akajifungia kwa ndani pale pale. Faudhia pamoja na Sofia nao sasa walisimama na kisha kuanza kukabili huo mlango wa dada yao kusudi wamfuate kule kule, lakini mlango ulikuwa umeshafungwa, walikuwa wamechelewa. Waliita sana na walikuwa wanaupiga kwa nguvu, lakini hii ilikuwa ni sawa tu na kusafiri kwa baisikeli kutoka Dar es Salaam kwenda Njombe ukidhani kwamba utafanikiwa. Hakukuwa na dalili yoyote ya mlango ule kufunguliwa. Radhia alipofika ndani alifungua mkoba wake na kisha kutoa simu yake. Alifungua upande wa kuhifadhia namba ambazo hizi zilikuwa zimetoka na kuingia. Aliikuta namba ambayo hii alikuwa amekusudia. Aliipiga nambari ile na kuiweka sikioni. Ilikuwa inaita nambari ile.
Shemeji, habari za koma kuniita shemeji yako, mpuuzi mkubwa wewe. Alifoka vile Radhia mara baada ya simu ile kupokelewa. Ni kitu gani kimekutokea shemeji? Sauti ya Isaac iliyojaa wasiwasi iliuliza vile. Kimya kiliendelea kuwepo na Radhia alikuwa na hema kwa nguvu kweli kweli. Shemeji, aliita vile Isaac, lakini akashtushwa na kauli kutoka kwa Radhia, kauli ambayo ilimwacha kinywa wazi asijue kabisa hata azungumzie neno gani zuri. Shemeji? Eti shemeji? Radhia aliigiza ile sauti ya Isaac kwa kubana pua na kisha aliendelea. Isaac, hayawani mkubwa wewe, ni kwa nini ulinibaka jana angali unajua kabisa kwamba mimi ni shemeji yako? Swali hilo likafanya Isaac kuwa bubu kwa muda mfupi kabla ya kujikamua na kuzungumza. Hizo shutuma zilikuwa ni za ukweli kabisa, lakini sio kwa namna kama ile. Hakupinga nafsini mwake kwamba hakumbaka Radhia. Ni kweli kabisa likile kwamba alikuwa amembaka, lakini alihakikisha anatoka nyumbani kwake akiwa amemuogesha vizuri na kumsafisha vya kutosha, ili hata akiamka asubuhi ajikute kuwa safi kabisa na asigundue kama alikuwa ameingiliwa. Alimuogesha na kumsafisha vizuri. Alifanya hayo yote kwa sababu Radhia hakuwa anajielewa kabisa kwa kitu chochote muda ule. Hiyo yote ilikuwa kutokana na kumlisha ile madawa ya kulevya kwa kiwango ambacho asingeweza kabisa kukimudu. Sasa alikuwa amejuaje kwamba alikuwa ameingiliwa kimwili? Ni kosa gani ambalo Isaac alikuwa amelifanya hadi binti huyo kujua kabisa kwamba alikuwa amebakwa? Huu ulikuwa na utata mkubwa kweli kweli kwake bwana Isaac. Hakujua kabisa kama wakati akiwa ametingwa na mawazo kichwani mwake, simu ile bado ilikuwa hewani tu, na ukimya kwake ulimkera kweli kweli Radhia kiasi cha kukichukulia kitendo kile kama ni dharau. Umenibaka kweli? Ngoja kwanza shemeji. Radhia, ngoja kwanza. Ni kitu gani kilichokujulisha kwamba umebakwa? Alimkatisha vile na kumuuliza swali angali akiwa mwenye kitetemeshi kikubwa. Kwani hujanibaka kweli wewe? Nakuuliza, kwani kweli wewe hujanibaka mimi? Umenibaka pumbavu mkubwa wewe, umenibaka bwana. Mbegu za kiume kwenye mapaja yangu na hii sehemu ya juu ya kibofu changu yote hii na tapaka tu ushenzi wako. Alimtukana tusi kubwa kweli kweli langoni na kisha aliendelea tu kuzungumza. Yaani hata chupi yangu yote inanuka sijui nini zako zile. Ni kwa nini lakini, ni kwa nini? Alikuwa anapiga makelele kweli kweli Radhia kiasi Sofia pamoja na Faudhia walishtuka pale mlangoni ambapo alikuwa amejitega tu wanasikiliza kupitia tundu dogo la ufunguo. Walikuwa wanasikia kila kitu ambacho Radhia alikuwa anazungumza kwenye simu ile. Mbegu za kiume mapajani mwake, sehemu ya chini kidogo ya kitovu, yote ilitapaka ushenzi wangu. Hapana, huyo sio mimi kabisa, sio mimi. Sasa mbona mimi nilihakikisha naoga vizuri, alafu niliosha, alafu nikamvisha nguo zake zilikuwa safi kabisa zile. Alikuwa na hatu kwenye akili yake bwana Isaac kule nyumbani kwake mara baada ya kusikia maneno yale ya Radhia. We mbakaji wewe! Ilimshtua sauti ile ya Radhia. Akajikuta akiwa ameshtuka utadhani yupo kizimbani na alikuwa anasomewa shitaka lake la ubakaji. Hapana. Hapana koma mbwa wewe. Alidakia vile Radhia na huko machozi mengi alikuwa amelowanisha kweli kweli shavu lake. Macho yake yalikuwa yanazunguka tu katikati ya dimbwi la machozi. Yalikuwa yametengeneza vifereji vingi ambavyo hivi vilikuwa vimekatiza sehemu mbalimbali ya uso wake kabla ya kudondokea kifuani na kumlowesha lile vazi lake la kulalia. Sasa chuchu zake zilizokuwa zimesimama dede zilikuwa zimepata nafasi ya kujidhihirisha kwamba zilikuwa ni tamu. Zilikuwa zinatazama kwa kugandamana na lile vazi laini jepesi. Mimi mbona sijafanya hivyo jamani? Alizungumza vile Isaac. Alikuwa amepatikana kweli kweli siku ya leo. Mwana hizaya mkubwa wewe. Unasemaje? Mimi sina wazimu wa hivyo Isaac, sawa? Unadhani mimi nakusingizia hapa si ndio? Nisikilize kwa makini sawa? Nitakufunga mimi najua. Alizungumza vile kwa jaziba kweli kweli Radhia. Kimya kilichukua nafasi yake tena, pumzi zao pekee ndizo ambazo zilikuwa zinasikika kwenye simu kwa kila upande. Najua una pesa za kufanya kila kitu Radhia, ndio. Nafahamu vizuri kwamba jeuri hiyo unayo. Wewe ni mwanamke tajiri sana na una uhalifu na jeuri ya pesa. Naona. Lakini naomba nikwambie ukweli tu Radhia. Mimi sijawahi kabisa kuwa mpumbavu na kukosa umakini kiasi hicho. Unatakiwa ujue tu kwamba mimi sijafanya huo ujinga. Alafu usinitishie kwamba eti unaweza kunifunga. Sidhani kama una ushahidi wa kuweza kukupatia jeuri kama hiyo. Hii ilikuwa ni kauli ya mwisho kabisa ya Isaac.
Kwa sababu mara baada ya hapo Radhia alijikuta tu peke yake hewani. Aliita kwa muda lakini simu ilikuwa imeshakatika tayari. Alitupa simu yake kitandani Radhia na kisha alisimama kama aliyechanganyikiwa. Alipepesuka lakini alijitahidi sana kujizuia na kukaa sawa sawa. Alielekea kule maliwatoni. Kuna kitu kilikuwa kinamchanganya kweli kweli, na hakujua kabisa kama ni yeye alikuwa amechanganyikiwa ama la. Ina maana inawezekana vipi sasa ikawa vile? Lakini hapana bwana. Alifungua mlango wa maliwato na kisha kuingia mle ndani. Alibakia akistaajabu tu kile ambacho alikuwa anakiona mle ndani. Maji yalikuwa bado tu yanaendelea kumwagika, kwa hivyo huku zile nguo zake zilikuwa pale chini pale pale. Alikwenda kulifunga lile bomba la maji na kisha aliokota chupi yake na kuinusa. Si hivi sasa jamani, inanuka kabisa mbegu za kiume hii. Ameniba. Alishindwa kabisa hata kumalizia kile ambacho alikuwa anazungumza kwa uchungu. Alikuwa amekabwa na dukuduku kwa damu yake kiasi alishindwa kabisa hata kuzungumza. Kilio kilikuwa kimekwisha kabisa kumkauka. Hakutamani tena hata kulia, lakini uchungu ulimkamata kweli kweli kiasi alihisi kuenda roho yake ilikuwa njiani kutoweka kabisa kwenye mwili wake. Aliachia ile nguo yake ya ndani na kisha alianguka pale pale chini. Yeye alitoka. Alijua tu kuinyakua pochi yake ndogo funguo ya gari na kisha alitoka mle ndani. Alibakia tu akiwa anatazama na tuona wadogo wake pale mlangoni mara baada ya kufungua mlango, lakini bado hakuhitaji kusikia neno lolote kutoka kwao. Akawapita kwa mwendo wa haraka na kisha kutoka na mlango wa mbele. Hata sauti zilivyokuwa zikiuliza huko nyuma, yeye wala hakujali kabisa. Aliubamiza mlango kwa hasira na kisha alitoka. Haikuwa rahisi kabisa kwa Sofia pamoja na Faudhia kumwacha mtu yule aende aendako akiwa katika hali kama ile. Walipotoka nje walimkuta akiwa tayari kwa kwenye gari. Alimpigia honi mlinzi afungue geti. Kilikuwa ni kitendo cha haraka kweli kweli ambacho hata Faudhia hakuwa ametarajia. Wakati anamwambia mlinzi afungue geti, tayari Radhia alikuwa amekaa katikati ya geti hilo. Alishusha kioo akawaambia kwa sauti kwamba ni muda mfupi ujao angekuwa amesharudi. Sasa anakwenda wapi? Hawakuwa wanajua kabisa. Hata mimi na wewe tunaisikiliza simulizi hii sasa hivi tunajiuliza, Radhia anakwenda wapi? Ameshajua kabisa kwamba alikuwa amebakwa. Mgonjwa wetu kule kijijini naye anaendelea vizuri kabisa. Halafu Dr. Mikaeli tunazidi kuona alikuwa anafuatiliwa na gari mara baada ya kufanikiwa kuondoka na mwili wa Ruzana pale hospitali. Kuna gari ilikuwa inafuatilia. Hii ilikuwa ni gari ya nani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu.